Na ndo maana kuna muda mwingine mashabiki wanachukia sana tabia zake.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya muziki nchi hii kinaniweza kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati ilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijinga jinga. Nikasema hawana adabu hao. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Nimeweka ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge wote wasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuona tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu.
Kwa sababu unajishooshoa afu mwisho wa siku hamna unachokifanya. Msanii ulipo kwa sekunde una gram. Msanii ulipo kwa dakika una gram. Hata BT huna. Gram mbali BT. Alafu tuambie msanii mkubwa.
Lakini mwenyewe kasema hakuna mtu yeyote wa kumsogelea, hakuna kenge yoyote ambaye anaweza.
Mbona yuko Dubai kama hamna kenge na kweli kenge kumsogelea hamna, ndio maana yuko Dubai. Ukitumwa dukani usicheze barabarani. Mwenye dimbi atakuwa amenielewa hapa.
Ukitumwa dukani.
Usicheze barabarani. Yaani wewe umwambie mdogo wako nichukulie maji hapo. Kwa nini acheze barabarani wakati wewe umemtuma akachukue maji? Si angeenda kucheza kabla ya kutumwa. Maneno yanaumba. Wewe uweze kutuambia mimi ndo msanii bora, mimi ndo msanii, aje yote hapa shindana naye. Mbona umeenda kuongelea Kigoma? Ongelea Wasafi pale maneno. Naje msomi, mimi sijasoma, sijui nini, sijui nini. Hawa hawa wasiosoma na hawa hawa waliosoma ndio waliokufanya wewe mtoto wa Mbagala mpaka wewe mtoto wa Tandale. Tubakize maneno. Umetuambia tutafute hela. Tumekaa kimya. Unakuja kusema tena sio Tanzania, eti Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana Wakenya wamemjia juu. Wewe nani? Yaani wewe Afrika Mashariki na Kati au Tanzania hii, mimi ndo msanii bora, na kama kuna msanii anajua kuimba, aje tushindane. Sawa. BT kwa wapi? Mjomba. Wewe unajua kuimba? Wewe si msanii mkubwa? BT kwa wapi? Grammy kwa wapi? Nyimbo unazoimba zote una copy kwa watu. BT una copy na stukizi wako. Show za watu una copy. Nywele, mavazi una copy. Yaani wewe kila kitu ni kucopy na kupaste. Kama chinga. Alafu unakuja kutuambia hamna msanii yoyote anayekuweza kimziki. Kwa muziki gani unaimba? Kwa muziki upi? Maana utuambie hayo maneno tukae kimya, tunaona kabisa da kweli mwenetu huyo hamna anayemweza sana Grammy. Ana BT. Yeye anaongea Fly Ivan ongene. Rayvanny ana BT. Mbona yuko kimya tu? Huna tuzo aina yoyote kubwa. Tukasema kweli hebu tufunge midomo hii. Mwamba amesema kweli ndo msanii mkubwa wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Wewe msanii mkubwa Afrika Mashariki na Kati, wakati 02 Arena BN ndo ameenda kujaza pale kututoa kimasomaso Afrika Mashariki na Kati. Kajaza pale uwanja. Wewe pale umeenda umechezea. Na ndo msanii wa Tanzania ambaye una kolabo nyingi za nje, lakini ukienda Ulaya unachezea. Tunatuambiaje wewe msanii mkubwa? Kwa Kagame pale Rwanda, tuambie sold out mwaka juzi. Tukaona uwanja weupe. Akaenda Uganda kachezea.
Kwa ni kitu gani ambacho huwa mpaka mtu anafikia level ya kusema maneno kama hayo kwenye umati wa watu?
Tayari ameshapotea, amesha down. Mtu yoyote ukiwa unashuka, kuna vishombo vishombo unavyoongea watu wasijue kama unapepea. Ushaelewa? Unajua wenyewe wanasema kufa kwa maji ni kutapatapa. Leo utafanya tu hivyo lakini wewe lazima uzame. Sasa Mwambino amejikuta anaongea shombo nyingi kuna mastage kuliko kufanya vitendo. Nilishawaambia Mwambino namheshimu sana. Lakini kwenye muziki Ndio maana nyimbo zake zote hazieleweki. Pam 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 pam. Sawa, pam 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 pam. Tutacheza club, lakini BET upate, Grammy upate. Na hata huko sijui submit sijui huko Grammy huko wala zisogee kwenye kuta hizo. Tutacheza hapa hapa. Club na kila kitu na kuna bodaboda. Tunamdai BET na Grammy. Yes mkubwa. Tatizo ni muongo muongo. Ndege hamna haya. Mwenzake David hapa kanunua ndege juzi hapa. Bonge la dude hapa na kule. Watu wanafanya vitendo. Wewe kaka ni makava. Watu wanafanya vitendo. Ushasoma? Kama Harmonize ampeleka nyimbo nne, yeye nyimbo hata moja hajapeleka. Alafu niambie mimi msanii aje kushindana mimi, aje tena kwa sababu tu ya machafuko nikitaka kumuingia, yani ile yani alivyoongea vile siku ya pili ya uchaguzi, si ndio? Nikitaka kumuua kinyama yani. Yaani nikitaka nimwambie wewe una nyimbo yoyote ya kujifanya wewe leo hii. Tena mimi nikimchukua, yani ukichukua power ile ya Mbosso, sawa? Alafu chukua nyimbo za Mwambino 4, weka pale. Power anatoboa. Lazima tuambiane ukweli, Diamond kuimba nyimbo zinazoeleweka sasa hivi hamna. Anacheza nyimbo za klabu na mabaa. Basi ndio nyimbo zake anazoimba sasa hivi. Na hizo nyimbo zipo, ndio anazoimba Mario hizo. Pa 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 tauponza. Watu wanaondoka na kijiji. Lakini je, itakupa kitu gani? Oh, kidede. Je, itakupa kitu gani? Kwa sababu ni nyimbo mimi nikisikia mbele sioni, nyuma sioni chochote. Hatuja kuzoea huku. Best Zone nikasema yes, huyu ndo tajiri wangu mimi nimjua. Unaimba nyimbo kiasi kwamba hata ukitulia sehemu na stress zako zinaondoka. Sasa nyimbo inakimbiza inakimbiza na makelele kibao, hatuwezi. Yaani lazima tuambiane ukweli.
Ndio.
Mwambino kimusic kapepea. Mimi simchukii. Yes, msanii bora. Anasema aje msanii yote anayejua anajua kuimba. Aje nishindane na mimi. Mbona kaenda kuiongelea kauli Kigoma? Na ameenda kuiongelea siku ya kampeni ya Baba Levo.
Kitu chingine ambacho mimi nakiona
Sio kitu kingine. Mwambino hana mipango kwenye muziki wa Bongo Flava.
mpaka msanii anabadilisha mwelekeo wa muziki, labda kuna kitu fulani amekiona jamii na kihitaji.
Kipi? Haya, okay, amebadilisha melody ipi? Settlement ipi? Ala ipi? Kabadilisha ipi? Sapamba sio nyimbo yake ya mwisho. Ile nyimbo ni idea yake au idea ya Mario? Anijibu. Lazima tuambiane ukweli. Ndio maana akamweka hadi Mario ile atembea na content na upepo. Au hujui swala hilo? Sampampa akamchukua Mario akamweka mle ndani. Na Mario alipokuwa mjinga akakubali kuingia kwenye mtego, kwenye mfumo. Ukisikia shobo ndo zile. Mara mwisho amemfuata kwenye gari. Bigi, unakumbuka kwenye uchaguzi? Nikaja mipango hamna hapa. Haya, watu wamechukua idea yake, beat ya kwake, nyimbo ya kwake, na wamemchukua na mwenyewe vile vile. Kaa hapa. Kaenda. Msanii atakuwa na misimamo. Sio msanii tu, mwanaume lijali lazima awe na misimamo. Ushanielewa? Kwa hiyo tukirudi kwenye pointi ya msingi, Mwambino ni msanii mzuri kabisa. Ila Mwambino anaendeshwa na miemko kwa sababu ya hawa watoto ambao naona kama wanakuja kumpindua kwenye game. Na kila siku unayekimbia usijisifu, msifu na anayekukimbiza. Sababu ukimbii tu kama mbwa. Maana yake wewe unakimbia kuna mtu anakukimbiza. Sasa naye msifu vile vile kwa sababu anapiga mbio kama wewe. Umeshamuona Harmonize ana shobo shobo na watu, ana shobo na wasanii, sababu mwenyewe kwanza anajiamini, hana pressure anavyoendesha muziki wake. Alikiba umeshamwona shobo na wasanii, haendeshi pressure muziki wake, hana miongo kwenye muziki. Sasa huyu anavyomwona labda akina Harmonize, Mario na Rayvanny, sasa anajikuta sasa anaimba nyimbo ili mumsikize tu kwamba huyu mtu yupo. Lakini sio nyimbo zile ambazo zitakufanya wewe ufikirie kwamba kesho tumpigie kula mwenetu apate tuzo. Ndio maana nimekutolea mfano wa wasanii hapa. Blaza, nyota ni kitu ambacho unatakiwa uipambane. Yaani nyota ni kama brand. Nyota yako watu wakiitakasa wakaichukua, wewe ni hivyo hivyo kama Mike.
Kwa lazima uwe mtu wa kurudi nyuma ukachungulie bado panang'aa, umechili hivi. Panang'aa, umechili hivi. Unakaa miaka miwili, mwaka mmoja, hujaenda kuchunguza, unafeli. Sababu hapa mjini hapa, hapa mjini hapa, hapa mjini hapa, hamna binadamu sahihi hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, jiombee nami nikuombee. Jiombee kwanza wewe, na yeye ndio akuombee. Sasa wewe ujiombee, ala umuombe, alafu ataka yeye akuombee wewe, si ndio? Hamna hayo mambo. Kwa hiyo Mwambino anaimba muziki wa miemko sasa hivi. Inawezekana kuandika najua. Na mwanamuziki kama una upewa kuandika, kuna watu kazi yao ni kuandika music. Chukua Vitamin Music mzuri, imba. Kwa jina, kwa ukubwa wa Mwambino akiimba nyimbo kama anazoimba Harmonize, basi Grammy ibidishia kuja hapa.
Ndio.
Kwa ukubwa wa Mwambino, wafuasi wa Mwambino, nyimbo ambazo alikuwa anaimba, kama angekuwa anaimba kama nyimbo ambazo anaimba Harmonize, Mtumbadi, Grammy na BET hapa ziko kabatini kwake. Lakini sasa anajikuta anaimba nyimbo ambazo hazieleweki, pa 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 kauponza. Ukichukua nyimbo Marioo na Sampampa ni zile zile. Sawa, ukirudi nyuma huku down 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 down. Katam katam menda nana katam, amerudi huku katam, amshika tako, amshika chuchu, chupi iko nje, unaona tako, unaona nini? Hatuwezi kuimba nyimbo namna hiyo bro. Hizo ni nyimbo zetu za hapa hapa. Lakini kama mnataka mkashindane na majanti huko nje kwa nyimbo hizi, hamna kitu. Na ndo maana kuna Simba na Yanga.
Meneja Binano? Ndio.
Kwa nini Simba na Yanga ndo wanajitoa kimasomaso kwenda kucheza klabu bingwa huko? Kwani hapa timu zingine hamna? Ukubwa ndo ule. Yanga umepangiwa na vigogo, Simba umepangiwa na vigogo. Wewe si kigogo, wewe si mkubwa, unapangiwa na wakubwa wenzako. Wasanii wetu wanapangiwa na nani? Hata tu za Afrika Afrika hizi kubwa wasanii wetu hawapo. Achana Grammy kwanza, tena Grammy uko mbali. Hapa hapa Afrika Afrika. Tuzo Magic, Magic nini sio tuzo Magic ipo kama glass hiyo tuzo hiyo. Tuzo wanatoa Burundi au Rwanda, hiyo tuzo. Tuzo wanatoa South Africa, Nigeria, Ulaya. Tuzo ukishika nyepesi kama glass ukiacha inavunjika, hiyo tuzo ndugu yangu. Tunadanganyana. Mimi nilijua Diamond alipokasema kwamba mimi sasa hivi ukubwa wangu siwezi kugombania tuzo za ndani, pia nilimuelewa. Nikasema yes. Huyu mambo anaenda kutoa kimasomaso. Siwezi kuweka bato na wasanii wa ndani. Naweka bato na kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy na kina nani huko. Yuko wapi? Anaweka bato na Harmonize. Na Harmonize akitoa ngoma na amepandia juu. Nilijua Chris Brown, nilijua Burna Boy akitoa ngoma naye apandie juu. Ziwe kwenye linki za Burna Boy na Wizkid na Davido. Sasa hapa Alikiba akitoa ngoma naye ametoa ngoma. Harmonize akitoa ngoma kapandisha ngoma juu. Harmonize akitoa kijembe kajibu yeye. Wewe umeshasema una wajibu wa kina Davido. Ushakuwa mkubwa Nigeria unagombana wale watu. Haya sawa, mkubwa. Nilivyojua nilipomaliza Tanasha, hata labda Nigeria kuchukua show Zuchu. Ndio brand ikashuka kabisa. Yaani hata mimi sio kwa ubaya. Unajua tukitaka kutengeneza kitu kizuri, basi kuna baadhi ya vitu lazima viumie. Tuna miundombinu yoyote ile. Ndio maana hata unavyoenda kuchukua, unaenda kupanga nyumba, unakuta nyumba tuna tiles zake basi. Wewe unataka kwenye tiles? Lazima uumie. Maana yake utaenda kununua kitanda, TV, sofa, fridge na vitu vingine ili ionekane chumba sasa. Tayari hapo ushatekete? Ushanyelewa?
Yeah.
Sasa tukija kwenye mantiki ambayo inayoeleweka, mimi naomba kitu kimoja tu. Wasanii wetu kwanza waache shobo. Marioo acha shobo. Sawa? Rayvanny acha shobo. Akina Jux acheni shobo. Pose kwa Pose acheni shobo. Na hizi shobo hizo athari zake mmeziona. Ukikaa na mwizi na utakuwa mwizi siku zote. Ukikaa na malaya na utakuwa malaya.
Utavunga vunga, utaingia tu kwenye mfumo. Kaeni studio, mfanye kazi. Msanii asubuhi kwa kidimbwi, jioni kwa samaki samaki, usiku na anachukua peni na karatasi. Ameshalewa wine hapa. Ndo anaandika muziki. Huwezi kuandika vitu vya watu. Huwezi kuandika muziki. Uko na mpenzi wako amevaa bikini tu. Hebu nisaidie kuandika hapa. Wewe ujifunza kula shisha. Mnyamwezi yani. Kumbe unyamwezi wako baada ya siku kadhaa tu umepepea. Unamwona Harmonize mchawi. Harmonize sio mchawi, anajua anachokifanya. Mwanamuziki anayejitambua huwezi kujisifia wewe. Mwanamuziki anakusifia mafans. Ulichokuwa nacho wewe wanakijua watu walioko nyuma yako, sio wewe.
Ndio.
Wewe fanya vitendo. Uvizalishe vingi. Ndio maana Harmonize katika maisha yake yeye anafanya vitendo. Nyinyi mwambieni anabadilisha wanawake, anapenda nyashi, anapenda sijui bange, anapenda sijui sigara, anapenda nini, anapenda nini, lakini tukienda kwenye vitamin music na enjoy. Kwa hiyo maana yake kwamba zile ni style zake. Lakini tunakomdai tena atulipa. Kuna shida. Sasa huyu tunamdai vingi. Asije kujisifia sifia hapa. Tukimweka Harmonize hapa na yeye pale, Harmonize anaondoka na point. Au ukubwa wake ukubwa upi? Yale magari used. Au ukubwa upi? Atupe leseni basi ya uchafuni. Au ana ukubwa upi? Tunazo details zake zote. Uwezi kukaa ukaanza kuwajambia wenzako kwamba mimi ndo msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hamna mtu yote ananiweza. Hamna cha nane, hamna cha nane, hamna cha nane, hamna cha nane. Sawa. Tumekubaliana na box lako la maneno. Haya, twende kwenye kabati. Grammy iko wapi? Wewe si mkubwa? BET iko wapi? Wewe si mkubwa? Haya, tuchukue nyimbo zako tu 10 tuweke hapa. Tuchukue nyimbo za Harmonize tuweke hapa. Na sawa, wewe mkubwa, una albamu ngapi? Na albamu moja, na EP moja. Sasa wewe ukubwa wako uko wapi? Na Harmonize albamu 6 na ongee yeye mkubwa. Albamu 6. Hajawahi kuongea yeye mkubwa, hajawahi kuwaponda wasanii wenzake, hajawahi kuwatolea nyodo wasanii wenzake, anamheshimu kila msanii, kila alika, kila bato la msanii.
Ndio.
Yeye kila siku vijembe tu. Kila siku vijembe, mipasho tu kama Khadija Kopa. Ushasoma? Kama yeye kweli mkubwa nilitegemea hivi ashindane na Nigeria. Kama mkubwa nilitegemea hivi asingekuwa na yule Mchina. Brand tengenezwe vile. Mimi mwenyewe tu hapa nikuonyesha mtoto wangu hapa tena yule aingie mara mbili yule. Show nimiliki mimi yule aingie Mchina yule mara mbili. Aingie mara mbili.
Ndio.
Nakwambia hivyo. Mimi hata freeze chukui yule. Kama kweli unajali brand. Kwa sababu hapa tunaangalia brand. Ndio maana Harmonize ukuta anatembea na wanawake kajamba nani. Yaani Harmonize kutana show jua Tena demo Harmonize akimpost hapa. Waandishi wa habari tena waandishi wa habari mnatoka na content kabisa. Maana yake brand imeendana na yule mwanamke. Ushasoma? Na ndio tulimwambia yule South Africa ondoke. Kama kuja kikazi sawa. Sio kikazi sawa. Hatuwezi kuwa na mwanamke wa hovyo kama yule. Tunataka wanawake kama ulivyoanza na kina Kajala, basi mitulinga kama ile iendelee kuwa na mitulinga kama ile, tena mitulinga zaidi ya ule. Kama kina Sanchoka. Hao ndio wanawake kutembea nao. Ana hata doa. Hajaenda sijui Mlogazila sijui hajaenda Uturuki, hajaenda wapi. Ngozi ya kwake asilia, Mungu ndo amemuumba vile mtoto wa watu. Mashallah. Kidogo kina Bichamsi akija hapa kwa sababu ya kazi, tunajua hata Bichamsi naye ni mwanamke, ni she fulani hivi, sex fulani hivi. Akiwa naye unajua yes, copy. Yani sio mtu wake lakini ile copy yao unajua kabisa yes, hata kama kwa wapenzi. Ya. Kama lotini tuna nani?
Yeah.
Na kimbambao chetu hiki. Au sio? Kwa hiyo brand ya Mwambino ilianza kushuka wapi? King'ang'a. Blaza, umetoka kwa Zari. Billionaire. Umetoka kwa Tanasha. Mama wallet. Umekuja kuangukia chini uvunguni. Kweli? Mimi nitegemea tena Nigeria tena kutuchukua labda nini? Yaani mtoto mmoja amazing kwa sababu sino zake anadambua dambua nchi tofauti tofauti. Yes, ameshasema hapa ameshamaliza. Haya. Sasa yule sasa ndo yani sasa pale sasa kila akipiga kitu kizito yule Mpemba hatoki. Haendi kwa wewe, nenda kalale wiki mzima mwezi ukija hapa maziwa utayakuta na tendo utaikuta. Au ndo na namkubali. Na namwambia hivi basi toke basi. Tena katika sehemu ambayo Mwambino kayakanyaga pale.
Anampiga na vitu vizito, mwenzake yako ndo kwanza anacheza sukari, sukari iko ndani, anamsubiri bwana wake. Mara mwisho alivunja kila kitu ndani. Akajifanya alipishwa, alipishwa vipi? Kanunua mwenyewe kwa ujinga wake mwenyewe. Kwa hiyo brand inatengenezwa kwa gharama, na ndio maana Konde Gang wataondoka, lakini brand yetu haishuki. Atoke msanii, atoke nani, atoke nani, brand haishuki, iko pale pale. Kwa sababu gani? Harmonize amestake pale pale kuna brand.